Yes, na hizi ni update kutoka kikao cha Young Africans ambacho kimefanyika leo dhidi ya mchezaji wao hatari Fiston Kalala Mayele, top scorer wa NBC, top scorer wa CAF Confederation Cup. Leo kulikuwa na kikao kati ya uongozi wa klabu ya Young Africans na Fiston Kalala Mayele kuweza kuamua hatima ya mchezaji huyo kwenye kikosi cha wananchi kutokana na ofa ambazo alikuwa amepokea kutoka nje ya nchi. Fiston Mayele aliweka wazi anataka mshahara wa milioni 40 mezani na signing fee ya milioni 300. Basi iko hivi, wananchi popote pale ulipopiga kelele, milioni 40 Fiston Kalala Mayele atakuwa analipwa kwa mwezi, mkataba wa miaka 2, ukiongeza na ule mwaka mmoja aliokuwa amesalia nao, inakuwa jumla miaka 3. Ili uthibitishe ubora na ukubwa wa klabu yako ni lazima uzishinde vita kama hizi. Wananchi, hizi vita kwenye soka zipo na hazikwepeki. Fiston Kalala Mayele atakuwa akiingiza milioni 40 kwa mwezi kutoka Young Africans, akiwa ndiye mchezaji ghali zaidi kwenye ligi ya Tanzania, akiwa analipwa pesa ndefu sana kutokana na mkataba wake ambao atasaini na Young Africans, mkataba wa miaka 2 ukiongezwa mwaka mmoja inakuwa miaka 3. Je, taarifa hizi unazipa big yes au big no kwa mshahara wa milioni 40 kwa top scorer wa CAF Confederation Cup Fiston Kalala Mayele?